Kwa hiyo ndani ya siku 100 hizi Mheshimiwa Rais kwa makusudi mazima alieleza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na alituelekeza tuhakikishe tunaanza tulipoishia. Wakati tunaenda kwenye uchaguzi 2020 tayari tulikuwa tumeshajenga madarasa zaidi ya 5,000 ndani ya Zanzibar. Lakini lengo lake la ujenzi huu Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha Zanzibar hii anaiwacha ikiwa na mkondo mmoja tu kwa ngazi zote, maandalizi, msingi na sekondari. Hayo ndio maono ya Rais ambayo ametaka tuyafanyie kazi na awamu hii ya pili. Kwa hiyo ndani ya siku hizi 100 alituelekeza Wizara ya Elimu tuhakikishe tumepata machache magorofa, basi yasipungue magorofa 12 ndani ya siku 100 yayo yameanza ujenzi, na ndio haya tunayafanyia kazi. Nilisema yupo Mheshimiwa Mwakilishi na Mheshimiwa Mbunge, Waheshimiwa madiwani mupo na Waheshimiwa masheha. Mradi huu umeletwa kwenye eneo letu. Sisi kama wizara tutalisimamia. Serikali ya Shehia ni kuombeni sana mashirikiano yenu kuhakikisha tunampa mashirikiano mkandarasi na mshauri elekezi ili kazi hii iweze kukamilika kwa wakati. Tumfanye ulinzi shirikishi. Lakini kubwa zaidi, mkandarasi upo katika eneo la Mwera, wewe ni mgeni, hawa wana Mwera ndio wenyeji wako. Wape fursa ya kazi katika saiti zote mbili, wafanye kazi vijana wa jimbo la Mwera, wazawa wa eneo hili, kike kwa kiume, sote utupatie fursa za kushiriki zile kazi zote ambazo tuna uwezo nazo wa kuzifanya. Mheshimiwa Mwakilishi na Mheshimiwa Mbunge, nyinyi ndio wawakilishi wa wananchi hawa. Mradi huu tunakukabidhi ni nyinyi mikononi mwenu, tukiamini mtausimamia vyema, mtatoa mashirikiano kwa mkandarasi ili aweze kufanya kazi hii kama ambavyo tumekubaliana ndani ya muda, lakini akiwa na amani na akipata hospitality ya wanamwera. Mwera oye! Mheshimiwa Sheha, vijana unawafahamu. Mheshimiwa madiwani, vijana tunawafahamu hapa. Tuwaratibu vyema, tuwalete kwenye saiti hizi ili wapate fursa hiyo, wapate kufanya kazi. Akina mama tupo, fursa hizo tuzitumie. Vijana tupo, fursa hizi tuzitumie, tusiwe wapenzi watazamaji kwenye miradi hii, itakuwa haipendezi kabisa. Lakini kubwa zaidi, tunapopewa kazi kama vijana katika maeneo haya, tufanye kazi kwa bidii na kwa uadilifu. Miradi iliyopita kulikuwa na ups and down baadhi ya wakati. Nenda kafanye kazi wiki mbili, mwezi, kazi hujakamilisha. Mkandarasi sisi tunambana, tunataka kazi. Wewe akikwambia fanya kazi unachukua 2 weeks, 3 weeks hujakamilisha, inabidi atafute alternative nyingine. Tusifike huko. Tukipewa kazi tufanye kazi kabla ya hiyo siku ambayo tumeambiwa tuikabidhi, ili atupe kazi nyingine na sisi tujenge imani kwake.
Lenye urefu wa ghorofa tatu, kwa maana tutakuwa na floor ya chini ambayo ni ground floor, then tutakuwa na ghorofa zingine tatu. Na sio hapo tu, kulingana na jiografia mahali hapa ni ya mteremko sana, tutakuwa na nusu ya jengo hili ambalo itakuwa usawa wa ardhi, kwa maana ukiwa upande wa juu utakuwa unaona floor ziko tatu, ukiweka na ground inakuwa ya nne, lakini ukitokea upande wa kule wa chini utakuwa unaona floor ziko tano. Ukichukua ile ya basement ukaja ile ya ground plus zile 3 utakuwa unaona ziko tano. Baada ya kusema hayo, niwapeleke kwenye jengo hili litakuwa linahusisha nini na nini. Lina madarasa 42 ya kufundishia, lina madarasa matatu ambayo hayo madarasa matatu yanatengenezwa kwa kuweka mlango mkubwa unao slide, ukiweza kuukunja kuusukuma, na imewekwa hivyo purposely kwa ajili ya mitihani. Na hayo madarasa matatu yanapatikana kwenye floor ya tatu. Baada ya hapo tuna library tuna maabara ya science, tuna maabara nyingine ambayo ni ya Ni ya kemia na biology, ya sayansi na kemia na biology inatofautiana. Tuna maabara nyingine ambayo ni ya kompyuta. Baada ya hapo tuna kila floor tuna ofisi ya walimu na vyoo vya kuhudumia shule hii. Tukitoka hapo tuna chumba au ofisi ya msaidizi wa mkuu wa shule hii na tuna ofisi ya mkuu wa shule hii. Tuna sehemu ya kufulia au kunawia na tuna store kwenye jengo letu hili. Baada ya kusema hayo, twende kwenye umri wa mradi. Mradi wetu una umri wa miezi 12 ambao umri huo umeanza rasmi tarehe 5 mwezi wa pili 2026 na tunatarajia kukamilika kwa ujenzi mwaka 2027 mwezi wa pili tarehe 5. Nikuhakikishieni Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na kamati kuu iliyokuhudhuria mahali hapa pamoja na ndugu wananchi ambao ndo watakuwa watumiaji wa hii shule, nikuhakikishieni kwamba mhandisi hatuna kazi ya kucheza. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba jengo hili linakabidhiwa kabla ya muda. Tunatamani kabla ya muda tuwe tumekabidhi jengo hili.
Na utekelezaji wa jambo hili pia litakwenda kupa fursa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ifikapo 2030. Bila shaka haitakuwa kazi kubwa sana kuja kuomba kura, kwa sababu yale ambayo tumeahidi, serikali yetu inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ametokana na Chama cha Mapinduzi ameweza kutekeleza. Tumpigeni makofi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa na machache sana, pamoja na yote ambayo umetoa maelekezo, sisi tukiwa tuna dhamana ya jimbo hili tutahakikisha kwamba tunatoa mashirikiano ya kutosha kuhakikisha kwamba ujenzi huu tunakwenda kufikia malengo, ili wananchi wetu wa eneo hili la Mtoni Kidatu na Kianga waendelee kupata faraja ya serikali yao inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kwa hiyo leo kwa dhati kabisa, kwa niaba ya wananchi tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na kwa sababu jambo hili lilikuwa la muda mrefu. Mwaka jana tulikwenda tukakosana kidogo, lakini ukatuahidi kwamba utatupatia skuli moja. Lakini leo nakushukuru sana, baada ya kuja na jengo moja umetuletea zawadi ya majengo mawili. Tunakushukuru na tunakupongeza wewe na watendaji wote wa wizara yako. Lakini la pili, sisi tutakuwa wingi wa kutokuwa na shukurani. Lazima kwa umoja wetu na kwa niaba ya wananchi wote wa jimbo la Mwera, kwa dhati kabisa, sambamba na walimu na wanafunzi, tunakuomba tupelekee shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein. Waswahili wamesema ukikutana na jumbe maliza yote. Na bahati nzuri leo upo Mheshimiwa Waziri, upo naibu waziri, wapo wakurugenzi na viongozi wengine wengi wa wizara. Mwenye macho haambiwi tazama. Hapa tulipo skuli yetu unaiona ambayo inatumika, imekuwa kilio cha muda mrefu. Nimekusisitiza, nimekuomba na nimekueleza mara kadhaa kwamba shule yetu inakwenda kukatika kutokana na hali ya mazingira ilivyo. Tunakuomba sana, baada ya mwaka mmoja huu kumalizika, baada ya majenzi haya kumalizika, tunakuomba sana, ikiwapendeza, madarasa haya ya chini ambayo yanachukua eneo kubwa zaidi, haitokuwa vibaya tukavunja tukajenga skuli nyingine ya ghorofa.